Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Rais Samia Suluhu Hassan amepokelewa na Mfalme wa Oman Haitham bin Tariq na viongozi mbalimbali wa nchi hiyo alipowasili nchini humo jana kwa ziara siku 3 ambayo ina lengo la kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Baada ya kuwasili Ikulu katika mji mkuu wa nchi hiyo Muscat, gwaride lilitoa salamu kwa viongozi hao na kupigwa mizinga 21 ikiwa ni ishara ya heshima kwa Rais Samia. Aidha, alitambulishwa na kusalimiana na viongozi mbalimbali waliojitokeza kumlaki. Katika ziara hiyo, Rais Samia ameambatana na baadhi ya mawaziri ambao ni Waziri wa Nishati January Makamba na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Khalid Salim Mohamed. Baada ya kupokelewa Ikulu, Rais alifanya mazungumzo na mfalme huyo pamoja na viongozi wengine. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Omani ni shilingi bilioni 302.3, ambapo uwiano wa biashara ni shilingi bilioni 186.5. Mwaka uliopita Tanzania iliagiza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 244.4 kutoka nchini humo, huku mauzo yake ya Oman yakifikia shilingi bilioni 57.9. Mauzo ya Tanzania kwenda Omani pamoja na vyakula, nyama na bidhaa nyingine, na imekuwa ikiagiza kutoka nchini humo bidhaa zinazotokana na mafuta, vifaa vya umeme na vya nyumbani. Oman na Tanzania zimekuwa na historia ya kimiaka mingi ya uhusiano unaotokana na tamaduni na shughuli za kibiashara miongoni mwa nchi hizo.
إذن.
Ziara hii inaakisi shauku ya mfalme na Rais Samia ya kukuza uhusiano wa nchi mbili hizi ili kuendeleza maslahi ya pamoja katika nyanja zote. Wakati huo huo, chama cha wafanyabiashara na wenye viwanda cha Oman OCCI kimesema kinafanya jitihada za kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya utawala wa kifalme wa Omani na Tanzania kwa kuhimiza uwekezaji. Chemba hiyo ilitaja maeneo mengine ya ushirikiano kuwa ni pamoja na kufanya semina elekezi na mikutano baina ya wafanyabiashara wa Oman na wenzao wa Tanzania, kuanzisha majukwaa ya kiuchumi na kubadilishana ujumbe wa kibiashara. Nchi hizi mbili zimeimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali, hususan sekta ya uchumi na biashara. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya OCCI Mhandisi Rida Juma Al-Saleh alisema mara baada ya kuwasili kwa kiongozi huyo Tanzania. Aprili mwaka huu, Rais Samia alikuwa nchini Marekani ambako pamoja na kukutana na viongozi mbalimbali alishiriki katika uzinduzi wa filamu ya Royal Tour ambayo ni mhusika mkuu kutangaza vivutio vya utalii nchini, na matunda yake yameanza kuonekana ambapo watalii wameanza kuimarika nchini. Hii ni Pwani Habari. Usiache ku like, subscribe na comment ili kupata zaidi.